Katika studio za B Hits, B Extra ambayo kwenye Chill na Sky utaona kupitia ST Bongo, nimezungumza na producer legendary kabisa kwenye muziki Hami B ambaye ndio mmiliki wa B Hits, B Extra, ambaye amekabidhi mikoba kwa kijana Black hapa. Nitakuwa naye kwenye Chill na Sky, itakuwa ni Ijumaa hii saa 2 kamili kupitia ST Bongo channel 401 kupitia Star Times kwenye dish. Kuna mengi ambayo utasikia kwa Hami B, lakini pia nimesalia hapa nizungumze na Black ambaye mara ya mwisho Black nazungumza naye alikuwa amekata tamaa, ameacha mziki. Nikamtafuta kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa kazi zake, nikasema haiwezekani bana. Na juzi Yogo naye akasema hivyo hivyo, sijui kuna nini kwenye production.
Yeah.
So hii ni face to face, tumekutana, ni mara ya kwanza kukutana na Black. Inakuwaje mzee?
Shwari bro.
Kwenye Instagram unajiita Black nini Igbo, kwa nini?
Ah, ile ni boy.
Boy.
Eh, yeah.
Okay, umegeuza geuza mwenyewe. Oh.
Ile ni black boy. Lakini walitokea wengi ambao wanatumia ile jina, kwa hiyo nikaona nibadilishe kuanzia linavyoandikwa hadi ile boy kuibadilisha.
Black eh? Yeah, umezungumza hicho, nimekumbuka kwa sababu kuna Black mwingine katengeneza album ya Max Cortez, naye anajiita Black hivyo hivyo, na anafanya kazi nzuri kweli, inawachanganya.
Yeah. Yeah.
Lakini of course the original Black ambayo tumekufahamu ni wewe.
Yeah.
Mzee vipi?
Shwari bro.
Eh?
Salama.
Ikawaje ukarudi? Kipindi kile naongea na wewe kwenye simu ulikuwa umekata tamaa kabisa.
Zile situation kwa mtu wote ambaye anafanya industry
Yeah.
huwa zinatokeaga sana, lakini ile ni situation ambayo ilimtokea, yani unajua changamoto tu ambazo unazipitia, afu kwa jinsi sanaa ilivyokuwa inachukuliwa au mimi mwenyewe sanaa yangu watu walivyokuwa wanaichukulia kidogo ilikuwa inanikatisha tamaa sana.
Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa sababu ukihesabu mzigo ulioutayarisha, ngoma hits ulizotengeneza, afu wewe pengine ukijiangalia, ukijitathmini, unaona sikustahili kuwa hapa. Kwa hiyo ni kawaida, na pia Yogo ilimtokea hicho cha nilizungumza naye pale Bongo Records akaniambia hivyo hivyo. Of course yeye alipitia changamoto zingine mbaya kabisa.
Yeah.
Well, so uko hapa B Hits. Ilikuwaje ukaja hapa?
Mimi na Blaza Hami ni marafiki wa muda kidogo. Kuna yani tuseme ni chemistry ambayo pia ilinileta hapa, na pia ni mtu ambaye kwa upande wangu pia ni kwa naona ni mtu sahihi ambaye naweza nikafanya naye vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yeye sound engineer by profession kabisa.
Yeah.
Bila shaka unajifunza mengi. Sitaki kuiba kile nilichozungumza kwenye interview na ya Chill na Sky, lakini amesema kwamba anajifunza mengi kutoka kwako pia, pamoja na kwamba yeye amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu.
Yeah.
Na naelewa kabisa kwa sababu Black Production zako ni hatari sana.
Yeah.
Na wewe ni wa hivi, wewe huna maneno mengi, wewe ni mpole, kazi ndio inaongea.
Yeah. Lakini mimi pia najifunza vingi sana kupitia kwake yeye, so maisha ya muziki tupo hadi maisha ya kawaida yeah.
Oh yeah, okay.
Maisha ya muziki, maisha ya kawaida pia. Kuna Blaza yeye ni kama hata kwa upande mwingine ambao watu hawajui, yeye ni mtu ambaye hivi vitu hajavifanya fanya tu kama sisi tunavyovifanya, ana elimu navyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi najifunza muziki hapo kutoka kwake, najifunza soundi, najifunza maisha ya kawaida. Kuna kina Marehemu Pancho, kuna vitu vyake ambavyo tunajifunza. Kwa hiyo hivyo tu.
Kabla hajafariki marehemu Pancho, uliwahi kukutana naye?
Pancho nakumbuka nilijitahidi sana tuonane naye, lakini sikupata bahati hiyo. Yeah.
Okay.
Ila ni mtu ambaye yani kwanza nikizungumzia B Hits wakina Pancho, Blaza Helmes ni watu ambao yani mimi nilikunywa maji ya bendera ujue ya Hits.
Okay. Ulikuwa shabiki wa B Hits
Yeah, toka nipo mkoani huko nilikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo hata watu ambao kipindi kile walikuwa karibu na mimi sana kwenye kutengeneza muziki walikuwa wanaona jinsi ya ufanyaji muziki wangu pia, ila tukaja kuchange baada ya sisi pia Kuingia kwenye game rasmi.
Morogoro hiyo. Okay. Sawa sawa. Mwishoni kabisa tutarudi kwa nini tuko hapa. Nataka tuifungue CV ya Blacq kwanza. So latest kabisa kazi ambayo umeifanya kwa ukubwa ni kwenye album ya Harmonize, High School.
Yeah.
Umefanya nyimbo nyingi sana mle. Kama ngapi?
Mule nimefanya nyimbo kama tatu.
Nyimbo tatu. Na of course karibu zote zile ambazo umezifanya wewe, kwangu mimi one of my favorite, kwa sababu napenda sana production yako.
Thank you.
So ilikuwaje kufanya na Harmonize? Alikutafutaje?
Yani unajua ni swala kawaida pia, unajua kwa artist ambaye anatafuta sound nzuri zaidi ya kama yeye ukubwa tu albamu yake tu alivyoita High School. Kwa hiyo hata sound ambayo alikuwa anaitafuta ni sound ambayo iendane hata na jina lile. Kwa hiyo jamaa ni so albamu ya kwanza tulifanya. Nilifanya naye Afro East ile, lakini nilifanya kazi moja. Ila kwa next time alinicheki, ila japokuwa sikufanya naye hivi direct.
Ah, okay.
Yeah.
Ulikuwa unawasiliana na producer wake?
Producer nani Mix Killer ni mtu ambaye alikuwa yupo naye karibu sana.
Oh, Mix Killer.
Kwa hiyo jamaa alipotaka tufanye kazi, japokuwa sikuwa na makubaliano naye yoyote.
Okay. Yeah, Harmonize.
Sikuwa na makubaliano naye, lakini aliongea na jamaa kama tunaweza kupata beats. Mimi jamaa aliponicheki nikamwambia okay, haina tatizo, kwa sababu pia yani msanii mkubwa ambaye yupo top, afu pia mziki wake anahitaji pia yani sound nzuri. Kwa hiyo nikaona haina tatizo, kafanya mule, then wakanicheki pia, bwana tumefanyia hii na hii na hii na hii. Yeah.
Okay.
Yeah.
So far kufanya naye kazi hizo ngoma tatu kwenye High School, unahisi ni kitu ambacho kimekupeleka mbele kwako wewe mwenyewe?
Yeah.
Mimi nahisi ni hivyo.
Kwa upande wangu nisiwe mwongo sana, mimi naona kazi zote ambazo nishai kuzifanya ni kazi ambazo zimenipeleka mbele pia, kwa sababu Blacq ambaye labda alioanza nyuma sio Blacq yule ambaye waliomsikia tena mbele.
Oh, okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi pia imenisaidia ya, na kwa upande wa career yangu nayo pia kuna kitu ambacho nimekitengeneza, hata leo nidondoke, ila kuna historia ambayo itakuwepo, bwana nilishiriki albamu ya mtu fulani, nilishiriki albamu ya mtu fulani. Yeah.
Okay. Kwako wewe ni wimbo gani ambao ni pengine ulibadilisha kabisa career yako, kwa maana ya kwamba ndo watu walikuwa na isema zaidi hii kukuleta kwako kwamba hii kafanya Blacq? Ngoma ipi?
Kwa mimi yani naweza kusema nyimbo ya kwanza ambayo ilitoka kabisa ile ambayo naanza production ya Christian Bella,
Ipi hiyo? Okay.
Pambe ile.
Pambe, okay.
Ile kidogo ndo kwa sababu unajua sehemu tulizotoka pia walikuwa ni wagumu kuelewa sanaa tunayoifanya. Kwa hiyo ile pia imefungua milango ya watu wengine kukuamini na kukuletea kazi nyingi zaidi. Yeah.
Na hiyo ni make ulikuwa wewe ni mtu wa Morogoro.
Yeah.
Ulikuja Dar mwaka gani?
Dar es Salaam I think 2015.
2015. Okay, so hiyo ulikaa sana mpaka kuja kufanya Pambe, sababu Pambe sio ngoma muda mrefu sana.
2017 ile.
Oh, so miaka miwili baada ya kukaa.
Yeah.
Kwa hiyo kwako ile unaiheshimu sana.
Yeah, naiheshimu sana kwa sababu pia nyumbani walikuwa waamini kabisa na yeah.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata waliposikia ile ngoma, na nyimbo ilienda sana ile, ililia sana.
Yes.
Kwa hata nyumbani kwenyewe ameona okay, huyu kitu anachokifanya kumbe kipo serious. Na sio nyumbani tu, hata artist wale ambao nilikuwa na approach nifanya nao kazi kidogo ulikuwa kuna uaminifu ulitengenezwa.
Kutokana na ile ngoma.
Yeah.
Okay. Mmoja kati ya watu ambao umefanya nao kazi nyingi ni Marioo.
Yeah.
Na umefanya kazi naye, I mean, hits kabisa. Yeye ilikuwaje mkakutana?
Marioo ni artist ambaye alinitafutaga yeye.
Oh.
Kwa sababu pia kuna jamaa ambaye anaitwa Chidi nilikuwa nafanyaga naye kazi, lakini jamaa aliipendaga tu production yangu. Alikuwa anasikia nyimbo za Msela yule, alikuwa akisikiza bwana, anaona okay, huyu mwana ni nani? Unakumbuka alinichekigi 2017 hiyo hiyo. Alinitafuta, kuna kitu ambacho mimi nilikuwa naamini naweza nikamsogeza yeye pia na mimi anaweza akasogeza muziki wangu kwa upande fulani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na unazikumbuka Ngoma ambazo umefanya na Marioo, pengine hata zingine ambazo hazijawahi kutoka,
Yeah, nyimbo tulifanya nyimbo kama 6 hivi.
kama sita.
Yeah. Yaani tuseme nyimbo ambazo zimemwaminisha kwa watu.
Yeah.
Yeah.
Ni wewe umezifanya.
Yeah.
Ipi unaipenda zaidi wewe?
Kwa mimi naweza kusema yeah.
Raha, Raha si ulifanya? Yeah.
Kwa mimi naweza kusema ni zote kwa sababu ni kitu ambacho pia raia walikipokea.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi siwezi kusema bwana hii hapa ndio ilikuwa noma, ila nilivyoona kwa kila tunayotoa raia wanaipokea, ni kwa hiyo inaonyesha ni vyote ni vitu vizuri ambavyo tulivifanya.
Na nyimbo ulizomfanyia Marioo ni Bongo Flava ile tunayoijua, ambayo najua huifanyi sana kwenye production zako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje ukatengeneza ile sound?
Ile kwanza ni mimi ninavyofanya. Mimi ujue natengeneza muziki wa aina yoyote, lakini kwa kila aina ya artist ambaye anakuja.
Okay.
Kwa jinsi jamaa nilivyomsikia kwa mwanzo, kwa unaona okay, kuna sound ambayo ilikuwa bongo hapa ya Bongo Flava, ila kulikuwa kuna vitu ambavyo vinamisi.
Okay.
Kwa hiyo nijaribu wana jamani, mtengenezee mzee mziki wa aina yake ambao utamtambulisha. Na kweli baada ya kutengeneza zile nyimbo wakaibuka maproducer wengi kidogo ambao wako wanatengeneza sound ile. Kwa hiyo pia yani ile so kwa upande wa Marioo au upande wangu mimi, ile imewasaidia pia producers wengi ambao wanatengeneza Bongo Flava ila walikuwa hawana uwezo wa kufikiria kiukubwa zaidi vile. Yeah.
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 Kuna impact ulitengeneza ambacho sasa bahati mbaya ni kwamba baadhi ya watu walikuwa wanajua nyimbo hizo ni hits, lakini hawajui kwamba akafanya Black.
Yeah.
Na hata Hamibi kasema kwamba alikuwa na hii na wakati ngoma yake pendwa kabisa.
Yeah. Yeah.
Hiyo huwa unajisikiaje kwamba watu kuna wengine hawajui kwamba Black ndio ametengeneza ngoma hii?
Kwa mimi nilichojifunza kwa Tanzania, Tanzania unajua sio nchi sana ile ya kuchukulia, unajua sisi tunavyochukulia yani hatumchukulii mtu kiukubwa ule ile alofanya.
Yeah.
Alafu kingine sijajua sasa inachangia na umri ambao mtu akikutana nayo, okay, ndo uchali alofanya. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni mtihani, lakini hiyo kwa mimi mwenyewe pia ni sio mtu ile wa kushupalia sana vile vitu ambavyo nilivyofanya.
Ulivyovifanya, yeah.
Ya, mimi nachukulia kama kawaida tu, kama tunavyofanya production nyingine zaidi. Mimi nachochukulia yani nachoonaga tu kichwani kwangu mimi nizalishe vitu vingi zaidi yani.
Zaidi. Ukishamaliza haijalishi ni kubwa kiasi gani, una move on.
Yeah, nachoangalia bwana, kama tuliwazalisha kina Marioo, tuwazalisha kina Marioo wengine zaidi yani.
Okay.
Yeah.
Na ukoje na Marioo sasa hivi?
Ni yule ni rafiki yangu. Yeah.
Yes. Sasa hivi Marioo tunaona alivyo, wakati unafanya naye hakuwa mkubwa kama alivyo sasa hivi.
Yeah. Lakini pia lile ni lengo ambalo pia kwa upande wangu mimi naona ni lengo ambalo limetimia pia yeye afike pale.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Kuna ngoma ya Ray Vanny na Diamond Platnumz.
Yeah.
Nilikuwa sijui, moja kati ya ngoma ambazo nilikuwa sijui kama umezifanya wewe, Nyegezi, ambayo bahati mbaya kutokana na message ikawa imefungiwa, lakini YouTube unaweza ukai access.
Yeah.
Hii ulikutana nao hawa ama ilikuwaje ukaifanya?
Ule wimbo nilikuwa rafiki yangu wa karibu sana nani, Zuchu.
Zuchu. Okay.
Alikuwa rafiki yangu sana wa karibu kabla hajakuwepo, yani ndo anaenda enda pale WCB. Nakumbuka RJ alikuwa anafanya albamu yake. Aliniomba nishiriki, maana Zuchu alikuwa anatumia sana studio ambayo nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo aliniomba tushiriki kwenye albamu yake.
Ya RJ.
Yeah. Kwa hiyo kuna siku ambayo alikuja studio akasikiza beats, aliipenda ile beats. Lakini alivyoenda nayo kule kwa jamaa kule, jamaa aliipenda zaidi ile beat. Kwa hiyo ikabidi wao wenyewe kwa wenyewe wale bwana ongei beat bwana tunataka tufanyie sisi. Kwa hiyo ndo pale ndo process zilianza pale ya kufanya ile kazi.
Oh, okay.
Yeah.
Lakini hujawahi kukutana na Ray Vanny wala Diamond?
Nimekutana nao.
Wapi?
Na mara kwanza ambao tunafanya ile project.
Oh.
Yeah, na baadhi ya kazi ambazo tulifanya wote pamoja, japokuwa nyingine hazikutoka na nyingine zimetoka ambazo unajua haugei credit yoyote. Yeah.
Oh.
Yeah.
Kama ipi kwa mfano?
Hizo siri za kambi. Kwa sababu mpaka mtu akupi credit yote, unajua hauwezi tena wewe ukakaa uongelee okay, mimi nilifanya hivi.
Yeah. Oh, yeah.
Kwanza inakuwa sio heshima kwanza kwa wewe mwenyewe au kwa wao wenyewe pia. Yeah.
Okay, so tukimaliza interview, make Black hataki shida na mtu. Tapenda sana nijue hizo ambazo mimi sizijui. Hiyo sasa itakuwa ni off the camera.
Yeah.
Ndo advantage ya sisi kuwa karibu na hawa watu.
Yeah.
Okay, so Diamond hujawahi fanya kazi naye zaidi ya ile collab na Ray Vanny?
Na tulifanya kazi lakini hatujiachia.
Haijatoka. Okay. Zuchu?
Zuchu nimefanya naye, Zuchu ni kama album. Ni msanii ambaye
Kwenye ile EP yake ya kwanza iliyomtambulisha, umeproduce ipi?
nyimbo moja Hakuna Kulala.
Okay.
Ila ile ni nyimbo ambayo ilitoka kwenye nyimbo ambazo nyingi tulizifanya. I think tulitengeneza nyimbo kama 25.
Ah. Ai.
Nyimbo nyingi sana. Nilikuwa ni mtu ambaye, yani ni rafiki yangu sana, alikuwa ni mtu ambaye akitoka kwenye mishemishe zake nini anakuja studio tunarekodi muziki.
Sasa hivi mkoje naye? Maana naye huyo kashaenda.
Ni bado ni rafiki vile vile.
Okay.
Yeah. Lakini mimi nachoonaga yani sio tu kwa tunatengeneza muziki ili tufatane nyuma. Tunatengeneza muziki ili wao waende pia na sisi tuendelee na wakati zetu pia. Yeah.
Black unakaza sana ndugu yangu. Wewe uchawa huwezi wewe.
Hamna, sababu pia mimi nachochukulia pia yeye ile ni biashara yake na mimi nina biashara yangu. Kwa hiyo mimi ni kuzalisha, pia kuna artist wetu ambao tunawatengeneza. Yeah, hivyo.
Okay. Production yako iko tofauti sana, yani kabisa, hata Hami ikasema, na pengine ndo maana ameamua kufanya kazi na wewe. Unafanyaje? Yani like unatengenezaje mziki wako?
Kwa upande wangu mimi nakuwaga sijui.
Au ndio kipaji chenyewe?
Umo unakuwa talent, afu pia mimi napenda kujifunza. Sipendagi kuwa kitu nilichofanya nyuma ndo nisimame nacho iko iko.
Okay.
Au niangalie okay, wapo producers wa hivyo ambao wanaangalia okay, Nigeria wanafanya hivi na mimi nachotaka nifanye kama Nigeria walifanya mwaka huu hapa, mimi nilifanya mwaka uliopita. Yeah.
Oh, hata wao uwe mbele yao.
Yeah. Ni kitu ambacho watu toka natoka mkoani kwa siangalii Dar es Salaam. Nilichokuwa naifanya niangalie mbele ya Dar es Salaam kuna vitu gani. Kwa hiyo viko kingine na vingine pia kujifunza vitu tofauti tofauti. Kuna producers ambao wengine hawajulikani, hawajapata nafasi ya kuonekana kama sisi, lakini wana vitu vingine vikubwa, unakaa unajifunza kutokea kwao. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Na sound yako, yani I can't even imagine kwenye beat yako Wizkid akakaa mle. Wewe mwenyewe picha huwa unapata vipi?
Naipata picha hiyo, lakini unajua ni vitu vigumu sana kwa kibongo bongo, hususa connection afu bongo au hivyo hao artist au hao watu ambao wanaweza kukutana na artist sio watu ambao sisi tupo upande wao wote, unajua.
Kweli.
Yaani hawawezi kuchukulia bwana okay, hii ni biashara ambayo tunaweza tukaifanya ikawa biashara zaidi, unajua. Yeah.
Okay.
Ila ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unaviishi. Yeah.
Naona kabisa kwamba so far una kila qualification ya kufanya kazi na msanii mkubwa mwenye hadhi kama ya Wizkid na wengine, kwa sababu production zako ni za kimataifa.
Yeah. Yeah.
Na nisiache kukupongeza kwa kazi nzuri kwa Brian Simba.
Oh.
Kazi zote, album yake yote umefanya wewe.
Yeah.
Amazing kabisa.
Yeah, thanks so much.
Au sio?
Yeah.
Ilikuwaje Brian kufanya naye like the whole album wewe mwenyewe?
Plani kwanza kabla ya kufanya album ile, Plani ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye studio ambayo ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi. Alikuwa ni mtu ambaye anakujaga anaondoka, sometimes tunakutana kwenye nyimbo ambazo kashirikishwa, mimi nakuwa kama producer. Lakini kuna kipindi alinicheki bwana anahitaji kufanya album, lakini hiyo album alikuwa anahitaji nifanye mimi peke yangu. Yeah. Kwa hiyo tulichukua time kidogo kukutana, ila tulivyokutana naye kipindi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa ni sipo sawa ile, unajua ile.
Ndio ulipokamilisha tu ndo ukawa umesema vile kwamba unaacha muziki.
Yeah, nilikuta kipindi ambacho hatupo sawa, lakini ni mtu ambaye tulitengenezaga chemistry tupokuwa tunakutana tu vile vipindi vifupi. Haikuchukua muda, ile album nakumbuka tulitengeneza nusu wiki.
Imeisha.
Yeah.
Nyimbo ngapi?
Nusu wiki mbili, yani nyimbo na tukihesabu vipande vipande ni nyimbo kama 20. Kwa sababu naye pia Brian ni mtu ambaye ana energy kubwa sana. Yeah.
Yeah.
Ni mtu ambaye mziki kwa siku moja mnaweza mkatengeneza hata nyimbo 3 na zote zikaisha, kama zitabaki vipande ni nyimbo chache sana.
Okay.
Yeah.
Sasa uliwezaje? Kwa sababu ule mzigo kwenye album ya Brian Simba alinisikilizisha hatari sana.
Yeah.
Of course kuna Uncle Guni na zingine, lakini ni ngoma noma sana, ndo mpaka nakusifia hivyo.
Yeah.
Katika hicho kipindi ambacho haukuwa vizuri, ukiwa sasa kabisa uko na mood, unafanyaje mzee?
Kwanza kwa upande wangu mi na vibes na nakuaga hata kama nimepitia sipo vizuri, ila nikikutana na mtu ambaye yeye ana moto, yeah, yale mawazo yote nasahau, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kwa mimi huwa namshukuru Mungu, stress zangu zinaishaga kwenye mziki tu.
Ana vibe, yeah. Okay.
Napoingia kwenye kompyuta ni mawazo mengine kidogo yanakuwa hayapo pale. Yeah.
Okay. Sasa hivi ukoje? Mzigo ambao tunautarajia hapa B Extra vipi? Umetengeneza mziki mwingi tayari?
Yeah. Tumetengeneza saundi nyingi tofauti tofauti na imani watu ambao watakuja kusikia. Mimi sipendagi sana kuielezea ni bwana okay, hii ni noma, itakuwaje itakuwaje, ila ambao naamini watu wengi ambao watakuja kusikia wataenjoy saundi nyingi tofauti tofauti, pengine saundi ambazo hawakuwahi kutegemea pia kama Watanzania wanatengeneza, artisti ambao wapo talented sana ambao kutokea hapa hapa Tanzania, ambao pia Watanzania pia hawatotegemea kuwa bwana okay, artisti wanatokea Tanzania, hizi sound zinatengenezwa kutokea hapa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Okay. Guys, anaitwa Blacq. Sasa hivi yuko B Extra. Amesema yeye sio mwongeaji bwana, kazi ndio zinaongea zaidi, sio mtu wa kujisifia, mtu wa kufanyaje. Sisi ndo tunaijua sifa yake, au sio? Kwa hiyo kazi yake itaongea. Amesha prove album ya Harmonize, katengeneza ngoma tatu mle, amazing kabisa. Fanya kazi nyingi na Marioo, fanya kazi na wasanii wengi tu unaojua wewe, lakini naamini sasa kinachokuja kutoka hapa B Extra kitakuwa hatari zaidi. Can't wait kusikia mikono mipya kutoka kwako, lakini fahamu kwamba mimi ni big fan.
Yeah.
Kwa nachora mimi pia zamani, kwa hiyo nakuambia kwa perspective ya mtu ambaye anajua haya mambo.
Ah, thanks. Yeah.
Mimi ni big fan sana, na no wonder mtu yoyote ambaye anajua production anapenda unachokifanya, kwa sababu extra kabisa mzee.
Yeah, shukrani.
Yaani wewe ni mtu muhimu sana kwenye hii industry. Wewe watu kama Yogo ambao unaona most creative people wanakata tamaa na mambo haya, lakini nafurahi kwamba nyote mmerejea kazini. Hata Yogo naye amerejea.
Yeah.
Mshakutana naye?
Yeah, Yogo tutakutana naye. Yogo ni mtu ambaye pia nilipokuwa napitia kipindi kile ni mtu ambaye halinicheki, tukaongea kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na yeye pia alipopitia kipindi kile imebidi nimuulize, bwana anko, inakuwaje tena? Wewe ulichukua muda mrefu kidogo kunielezea. Inakuwaje?
Yaani yeye aliposema anaacha, nawe ukampigia kumuuliza vipi tena?
Bwana, inakuwaje tena? Wewe ulinielezea kwa muda mrefu sana, mbona unaona unapitia huko huko tena? Inakuwaje? Yeah.
Okay. Huwezi jua, hayo ndo maisha bwana. Leo Blacq, kesho mimi.
Yeah.
Ni hivyo tuna exchange hizo situation, au sio?
Yeah. Yeah.
Cha mwisho ungependa kuambia nini? Maana wewe sio mtu wa kujisifia, lakini anything kwa watu ambao wanapenda kazi zako.
Kikubwa unajua tukiongelea support, unajua wanatusupport sana.
Yeah.
Yaani hata tu ile kukaa mtu kwa muda wake tu kustream ngoma ambayo umetengeneza pia ni support kubwa. Kikubwa yani industry kwa ujumla, yani unajua mimi napendaga sana kuizungumzia upande wetu sisi watu wa production.
Yeah.
Watu wa production unajua inatakiwa uwe na kitu extra.
Labda uwe unaongea sana, unawadanganya watu sana, watu nyingi ndo uonekane wewe ni noma.
Mbwembwe, mikogo.
Kitu ambacho mimi napendaga sana kuongea na producers wenzangu. Producers wenzangu wengi inabidi tutambue tunachokifanya.
Okay.
Kwa sababu sisi, mimi hilo swala naliongeaga sana, sometimes naonekana okay, yule naye ni miarusho tu. Yeah. Lakini tambue tunachokifanya. Alafu kingine, unajua sanaa inavyochukuliwa kimtaani sio kama sisi tunavyochukulia, au sio kwa mzazi wote jinsi sanaa. Unajua mtaani watu wana bado ipo mentality hiyo, sanaa inachukuliwa kawaida sana, hasa sisi ambao watu wa production.
Yeah, kweli.
Yeah. Kwa hiyo sisi tu kujitambua, kutambua kitu gani tunachotaka, alafu kuna kizazi ambacho kinakuja ni kikali zaidi yetu, tutumie mida yetu fresh. Yeah.
Vizuri, yeah. Okay. Ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa Blacq, au sio? Nimeshaongea mengi sana. Kitakachofuata ni kazi tu, na naamini kabisa Blacq atakuja kutupa sifa zaidi ya hizi ambazo ameshatupa so far, kwa sababu mimi naamini sana kwenye talent yake, na mpaka Hami kamwamini kumkabidhi mikoba hapa, basi kuna jambo, kuna kitu, au sio? So asante sana kwa dakika hizi chache ambazo tumekuwa pamoja na Blacq. Unaweza kumfollow Instagram, ila jina lake mimi siwezi litaja maana limeandikwa kwa kugeuza geuzwa. Linaandikwaje?
Ile ni BLVCQ.
BLV Okay.
CQ Beats. Yeah.
Yeah. Fanya hivyo, nitakuwekea hapo link yake ama username yake kwenye video hapo utaiona. Fanya hivyo, mfuatilie na ujifunze mengi zaidi na ufahamu kitu gani kipi ambacho kinakuja kutoka kwake. Asante kwa kuwa nasi hapa kwenye hii exclusive interview na Blacq. Kwa heri.